A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du. Tunaendelea na somo letu, somo la ilmu arramli au ilmu al-ashkali kama wanavyoita watu maarufu ilmu ramli. Tuliangalia katika somo lililopita shikili moja, tukaelezea maana ya shikili ni nini, lakini shikili moja ina tabia ngapi na unaigawanya sehemu ngapi shikili. Sasa katika somo hili la pili tuangalie namna ya kuipata shikili. Namna ya kuipata shikili. Kabla ya kuingia kumsoma mtu shida zake, mtu amekuja amekueleza shida zake, shida zake utazisoma ndani ya shikili. Lakini shikili hizo sio shikili moja, ni shikili zaidi ya moja. Lakini hapa leo tunasoma unaipata vipi shikili moja, ili baada ya hapo uje kuzalisha sasa, na baada ya kuzalisha ili ujue kwamba huyo mtu unamsoma vipi shida zake na mishkeli yake. Kwa hiyo leo tunaangalia namna ya kuzalisha shikili. Unaipata vipi shikili? Shikili kama shikili, tulitoa mfano kama kuna maumbo mbalimbali, kuna umbo hili, kuna umbo hili, kuna umbo hili. Haya maumbo haya yanafika maumbo 16 ambayo hapa nimeandika hapa. Maumbo hapa yapo mangapi? 16. Kuna hii hapa ya kwanza, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Na kila moja hapa ina maana yake. Kwa hiyo huku kote huku ni mbali. Sema nimeonyesha tu kwamba maumbo haya yapo 16, na kila umbo moja katika hayo unayoona 16 lina jina lake. Kila umbo lina jina lake na lina maana yake. Sasa maumbo haya unapokuwa unampigia mtu takhti yake, wewe unakuwa ukusudii kwamba umbo gani litoke. Hapa tumepanga katika taskini. Hii inaitwa taskinu zanat. Ni taskini ambayo wenyewe wamepanga kwamba mlango wa kwanza ameweka shikili hapa na zina majina yake. Kuna ahyani, kuna huyu dakhila mali, kuna huyu kharija ndugu, kuna huyu jamaa, hiyo zimewekwa hizo. Kwa kapangilia hivi katika taskini yake. Taskini zipo nyingi sana, lakini mimi huwa napendelea kutumia taskini hii. Lakini ukipiga ramli sio kama inatoka katika mpangilio huu, inatoka katika mpangilio tofauti ambao hautokusudia wewe mpangilio huo. Lakini baada ya kuja kuisoma, namna ya kuisoma tutaelekeza unaisoma vipi sasa ramli yako sasa. Lakini sasa huko sio lengo letu. Leo tunaangalia kwamba shikili unaipataje. Ili kuipata shikili, unaona hii mistari ambayo nimepiga hapa. Hii mistari hupigwa mfano hapa unapiga hivi. Kuna wengine wanapiga nukta nukta hivi, lakini au unapiga hivi bila kukusudia kwamba nataka zitoke ngapi, bila kukusudia kwamba nataka itoke mistari mingapi. Utapiga mistari mara nne, yaani uhesabu kutoka hapa 1 2 3 upate 4. Ndio hapa nilipopiga mimi. Nimepiga hii hapa mpaka hapa wa kwanza, nikapiga hapa. Usikusudie kwamba unataka kutoka mistari mingapi, usikusudie. Baada ya kuwa umeweka nani yako, utapiga mistari haraka haraka itoke mara 4. Ukishamaliza hapo, kwa sababu shikili unatakiwa upate mwanzo, nitaonyesha namna ya kupata shikili moja, lakini unatakiwa upate shikili 4. Shikili 4 hizo ukizipata, Unatakiwa uanze kuzipanga hapa, upange namba 1, 2, 3, 4. Alafu ukizipanga hizi nne hizi ndo zitawazaa wote hawa. Hawa wote unaowaona hawa wanazaliwa na hizi nne. Tutaonesha namna gani hawa wanne wanawazaa wote. Sasa hapa nitaonesha namna gani shikili moja unaipata. Baada ya kuwa umepiga mistari yako ile, unakuja kukata sasa. Kukata maana yake utaunganisha kati ya mstari huu mmoja na huu mwingine, utaunga. Uwe makini usichanganye. Utaunga huu, utaunga huu, utaunga huu, utaunga huu. Huu ndo kukata unaita. Utaunga mpaka itafika mwisho. Ukiona mistari imeisha hivi, maana yake sasa hapo utaandika mstari wa hivi huko mwisho. Unakuja namba 2 hapa. Utaunga huu, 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 huo mwisho mistari imeisha, hakuna kilichobakia. Utaweka tena hivi, utaunga huu, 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 hamna kilichobakia. Utaweka hivi, utakuja utaunga hii, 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 hamna kilichobakia pia utaweka hivi. Kwa hiyo umbo ambalo limepatikana hapa ni hivi mistari ya kulala hii, mistari minne. Kwa maana umbo ambalo tumelipata hapa ni hili hapa, hili ndio umbo ambalo tumelipata hapa, ambalo katika majina ya shikili umbo hili linaitwa jamaa, linaitwa jamaa, ili umbo linaitwa. Kwa hiyo katika alama yetu hapa katika shikili yetu moja ambayo tumeipata hapa tumepata jamaa, ndio ambayo tumeipata. Sasa tuende katika hii mistari katika hizi nne ambazo nimepiga hapa, tuone tunapata vipi hapa, tuzalishe hapa sasa. Hii nimepiga minne hapa, nakuja kuunga, naunga hii, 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 haijabaki kitu hapa, naweka hivi. Nakuja mstari wa pili, naunga, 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 imebaki moja hapa. Ikibaki moja kama hivi, utaweka hapa moja, naunga, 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 akijabaki kitu hapa, ina maana hii mstari utaweka mstari hapa, naunga, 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 akijabaki kitu, mstari imetoka shikilia hapa. Nakuja kwenye kundi la pili, kundi la pili, naunga, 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 imebaki moja, naweka moja hapa, naunga, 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 akijabaki kitu, naweka mstari hapa, naunga, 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 moja imebakia, naweka hapa moja, naunga, naunga, naunga hii, hii na hii na hii, mbili, naweka hapa mbili, naunga, naunga. Kundi la tatu hili kundi la tatu, naunga kundi la tatu hili. Kundi la ngapi hili? Kundi la tatu. Hapa imebakia moja hapa, tunaweka moja, nakuja naunga nyingine, haijabaki kitu hapa, naweka mbili, naunga nyingine hapa, imebaki moja hapa, naunga nyingine, haijabaki kitu. Nakuja kundi la nne la mwisho sasa, imebaki moja, imebaki moja hapa, imebaki moja tena hapa, haijabaki kitu.
Imebaki moja hiyo huko. Kwa hiyo tumepata umbo hili hapa. Kwa hiyo tayari hapa tumetoa maumbo manne au wanaita shikili nne. Maumbo manne au shikili nne. Baada ya hapo sasa haya maumbo manne haya ndio tunakwenda kuyapeleka sasa ili tuzalishe takhti yetu na tuweze kumsomea mtu shida zake na kumwambia kwamba nini kinamsumbua. Kwa maumbo haya manne, la kwanza lilikuwa ni hili hapa, hili utaliweka hapa sehemu ya kwanza. La kwanza ni hili hapa, hili tunaliweka hapa. La pili ni hili hapa, hili tunaliweka hapa. La tatu ni hili hapa, hili. La nne hili hapa. Tayari tushapata umbo la kwanza, la pili, la tatu, la tatu, la nne. Tushapata maumbo manne. Sasa haya maumbo manne haya yanatakiwa yazae shikli nyingine. Hapa itoke milango mingine minne, hapa chini itoke minne, itoke tena minne tena, nne mara nne itoke milango 16. Inatakiwa itoke hapa kwa kupitia hizi, nne hizi tunatakiwa tuwe ngapi? 16. Kwa hiyo insha Allah baada ya hizi nne tutakuja kuonesha hizo 16 hizo unazitoa vipi.